Zonkiza, mchezaji bora ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, jana ametupia mawili, lakini alionyesha ishara kama ya kupunga hivi.
Hata asingepunga mkono, lakini wakati wake unaonekana umeisha Simba, kwa sababu hata yeye hiki tunachopigia kelele naye anakisikia, sababu yule Kiswahili anajua vizuri, anafuatilia mitandao ya kijamii na anafuatilia stori za Bongo. Kwa hiyo inaweza ikawa yeye hajaichoka Simba, lakini mashabiki wa Simba wamemchoka. Kwa hiyo kama alituaga na sisi tunamuaga, aende akatafute malisho sehemu nyingine, kwa sababu hizi ni timu na wale ni wachezaji. Siamini kwamba Saido ni shabiki wa Simba, naamini ni mchezaji. Pengine kuna sehemu nyingine ameona malisho au pengine labda mkataba na Simba wamemaliza. Kama ametuaga, mimi binafsi nitafurahia, kwa sababu katika watu ambao walikuwa wanampigia kelele Saido ametusaidia kweli, amecheza vizuri, ameonyesha, lakini kwa sasa hivi namna anavyocheza na Simba matarajio yake, naona ni mchezaji ambaye kama ametuaga sisi tunamuaga pia.
Pa Omar Jobe ni mchezaji wa aina gani haswa ndani ya kikosi cha Simba?
Ni mchezaji wa kawaida sana, si mchezaji wa kusema unamweka pale Simba ili akupe chochote kwenye michuano ya kimataifa. Hata kwenye ligi unaona namna anavyo struggle. Kwenye usajili unaweza ukakosea, lakini sisi tumekosea mara mbili. Tumemchukua Pa Omar Jobe na tumemchukua Fredi. Wanalingana viwango. Yaani huyu leo akifunga, kesho analala huyu, anafunga huyu. Kwa hiyo hapo ndo tulipofanya sisi makosa, lakini ni mchezaji wa kawaida. Yaani angekuwa ni mchezaji mzawa si tatizo. Lakini mchezaji mgeni unamleta hapo, unamlipia sio vibali, unamlipa mshahara kuwazidi wazawa, hapana, ni matumizi mabaya ya fedha. Ni mchezaji wa kawaida sana. Kama angekuwa mzawa sawa, lakini kwa maana ni mchezaji anatoka nje, hapana, si kweli.
Kwa mujibu wa shabiki mwezio wa Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Dr. Mohamed Hamisi, siku ya jana alisema ndani ya Simba hamko sawa.
Of course hatuko sawa, lakini yeye na wenzie kabla hawajaingia kwenye purukushani hizi, hao ndio walikuwa wameunda makundi yao ya kuwa defense viongozi. Sasa sijaelewa nini kilichofanya mpaka sasa hivi wanabadilika, wanatoka kwenye misimamo yao wanakuja kwenye misimamo mingine. Sababu nimezungumza na narudia kuzungumza, walioiharibu Simba ni wanachama na mashabiki wa Simba. Umeelewa? Sasa anachokizungumza sasa hivi wamekuja kushtuka wakati tayari kipindi hiki sio cha uchaguzi, uchaguzi umepita, kipindi hiki sio cha usajili, usajili umepita. Kwa cha kufanya labda ni kufanya maandamano tu labda au kutumia hasira. Lakini kwa kipindi hiki tumechelewa. Kipindi ambacho mimi nazungumza kuhusu Simba, matatizo ya Simba, ni kipindi kile wakati uchaguzi kabla tumeanza dirisha usajili, kwa sababu jamani, mchezaji fulani hatufai, huyu mbovu. Wao wenyewe wakawa wameunda kundi lao la kusifia viongozi na kuwapamba viongozi. Sasa mambo yashakuwa magumu sasa hivi wanarudi. Kwa hiyo mimi nimefurahi wamekuja upande wangu. Umeelewa? Wamekuja upande wangu, kwa hiyo sasa tunazungumza lugha moja. Sasa si tu kuzungumza lugha moja, kwa sababu hawa mimi nina wasiwasi nao. Pengine viongozi labda wakikutana nao pembeni wanaweza wakabadilika tena wakaanza kuwasifia viongozi. Kwa sababu hata juzi baada ya Simba kuchukua ubingwa wa Muungano, wakaja hao wao tena wakaanza kuzungumza kwamba kombe la Muungano ni kombe kubwa kuliko kombe la ligi kuu. Wakasahau kelele za Mangungu, wakasahau kelele za Try Again, bado wakawa wanasema kwamba tuondoke na Mgunda, Mgunda ni kocha mkali. Lakini baada ya kupoteza si tulitoka Suluhu tukatolewa kombe la nini, wakarudi tena hapo hapo, hatumtaki Mangungu. Kwa hiyo kuna wakati wanapokosa msimamo wanawafanya viongozi washindwe kuelewa kipi ni kipi. Lakini kama tungekuwa tuna msimamo, tunaliendea jambo moja, tunasema kama hatumtaki Mangungu tuseme wote, kama hatumtaki Try Again tuseme wote. Lakini leo unasema humtaki Try Again, kesho timu ikishinda unasema Mgunda ni kocha mzuri. Sasa Mgunda kachaguliwa na nani? Huyo ambaye usiyemtaka ndio kamweka Mgunda pale. Kwa hiyo kuna wakati hawa mashabiki ambao wanapata nafasi kwenye media wawe na msimamo basi. Wawe na msimamo. Yeah.
Meja, tunaelekea sasa katika dirisha kubwa. Zimebakia michezo miwili, Ligi Kuu Tanzania Bara iweze kutamatika. Tetesi zimeanza kuzungumzwa, maarufu Shakei anahusishwa na Wekundu wa Msimbazi Simba.
Shikei ni mchezaji mzuri sana. Kama Simba wanamchukua atasaidia sana, kwa sababu tatizo la Simba tangu mwanzo tulikuwa tunaona kwenye midfield, yani mtu namba 8 na namba 6. Kisa sana ilikuwa namba 6. Kwa hiyo Shekei ana impact sana. Akipata nafasi yule, nimesikia taarifa za yule Akamiko akija, kama Faisal naye kama tunavyosikia hizo taarifa akija pale, timu inaweza ikakaa vizuri, lakini itakaa vizuri kama mashabiki, wanachama na uongozi watakaa vizuri, sababu unaweza ukawa unasafisha kikombe nje, ndani kina shida.
Ukisafisha kikombe nje wakati ndani kichafu, huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo hata wachezaji wazuri wakija Simba, kama hatutamaliza hizi tofauti zetu, maana yake hakuna kitakachotokea. Shida ya mashabiki wa Bongo na hasa wa Simba, wanaamini kwamba Simba kila anapokwenda lazima ashinde. Huo sio mpira. Na ndio maana timu ikifungwa wanamrudia Mangungu. Mangungu hafai. Timu ikishinda wanaanza kumsifia Juma Mgunda katengeneza timu. Wanatakiwa waelewe kwamba kuna wakati timu inatakiwa ishinde, ifungwe na itoe suluhu. Kwa hiyo unashindwa kuelewa hawa mashabiki wa Simba nini wanataka. Yaani shida sijui ni nini. Na ndio maana kuna kiongozi mmoja alitupa jina fulani hivi ambalo sipendi kulitaja, Ismail Aden Rage, nadhani pengine hilo linatutafuna sana hili. Lakini sio sawa kama tunaendea jambo, tuliendee jambo kwa pamoja. Yaani lazima tujue nini tunataka. Tunataka ushindi, tunataka uongozi, tunawataka wachezaji. Sasa hatuelewi. Timu ikishinda, kwa mfano kama sasa hivi ingetokea tumefaulu nusu finali, tukaingia finali, tukashinda kombe la Confederation, hakuna mtu yote angekuja kwenye media kusema Mangungu ana matatizo. Hakuna. Lakini angalia mashabiki. Timu ikishinda tunamtaka Mgunda apewe timu. Timu ikifungwa Mangungu hafai. Sasa unashindwa kuelewa hawa mashabiki wanahitaji nini. Kwa hiyo wao ndio sumu kubwa. Mashabiki na wanachama wa Simba ndio sumu kubwa.
Mchezo unaofuata dhidi ya KMC Arusha.
KMC hawawezi kuizuia Simba inayohitaji kitu. Timu ambayo inaweza kuizuia Simba kwa jambo lake ni Yanga peke yake, lakini timu zilizobaki zote haziwezi kuizuia Simba. Sasa ikitokea Simba amefungwa, ametoa suluhu, manake utakuwa ni uzembe mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba anashinda kama kawaida yake. Shida yule tunayegombania naye Azam, wa kumuombea pengine adondoshe pointi ili Simba apate nafasi ya pili, lakini kwa hiki kinachoelekea inaonekana kwamba Simba na KMC, KMC kuizuia Simba hapana, hilo maajabu mengine ya dunia hayo. Japokuwa kwenye mpira hakuna lisilo shindikana. Yote yanawezekana.
Shukrani sana Nabii Meja.
Asante sana.